Jamaa akaanza kunishikashika, akaanza kunishikashika. Nikamuuliza unataka aje, akaanza kutoa kitu yake akitingiza tingiza, anishikashika hata shingo, anataka kunishikashika matiti. Jamaa anaanza kuniambia nimpe matiti zangu anyonye, na nilikuwa na mtoto mdogo alikuwa ananyonya.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Dela Gata. And today we have a great and amazing guest. Kuna guest mwenye akona hadithi ya maisha yake. Kupitia hadithi ya maisha yake tutaweza kusoma mambo mingi na tujue mengi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Nitamkaribisha mgeni wetu ili tujue ni yapi haya aliyopitia ama anayopitia. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Juliana Wambui Wangechi. Nimezaliwa Nakuru. Mimi wazazi wangu walikufa nikiwa na 13 years. Tukabaki na auntie yangu. But mimi ndio nilikuwa mkubwa. Sasa hao wengine wadogo walikuwa wananifuata. Auntie yangu akasema atakaa na sisi, atatupeleka hata shule. Hata zile pesa zenye zilikuwa zimetolewa zimebaki kwa matanga akachukua akasema anatupeleka nazo shule. But hakuna hata shule alitupeleka. By that time mimi nilikuwa class 7. Kufika huko si tukakaa tu akituambiaga anatupeleka shule. Tukangoja tukangoja, mimi nikakuwa mimi ndio naoshaga hizo vyombo juu alikuwa anapikaga chang'aa, brother yangu ni wa kuchota maji, yule mwingine alikuwa mdogo bado juu alikuwa na miaka 2. Ikakuwa sasa sisi hata shule ni kama tumeacha hivyo. Tukaanza tu kukaa huko, ikafika mahali hadi sasa auntie yangu anaanza kuniambia nitafute kazi sababu ya hawa watoto, ati yeye hana pesa. Anaanza kuniambia mpaka nilale na wanaume ndio nipatiwe pesa. Mi nikaona tu hiyo sitaweza.
Unaweza raise sauti kidogo.
Ndio mama mwingine akakuja akaniambia anipeleke mahali nikaandikwe kazi ya nyumba ndio niweze kulea hawa watoto juu for real nilikuwa nawahurumia sana. Kufika huko huyo mama alikuwa ananilipa shilingi 3,000. Mwezi wa kwanza alinilipa tu vizuri. Hii mwezi ingine akaanza kuniambia nimepasua masahani zake. Ikakuwa ni kama tu ninafanya kazi ya bure. Mi nikaona bado hiyo sitaweza juu hakuna kenye tunasaidiana na huyo mama. Nikatoka nikarudi kwa auntie yangu. Auntie yangu sasa kurudi huko ikafika mahali mpaka ni kama anataka baa kuanza kunipiga. Watoto wanaachwa njaa, akipika tu anaekea watoto wake chakula. Mimi ananiambia niende nitafutie watoto wetu. Saa hizo mi sikuwa mpaka hata ati kuna pahali pengine naeza chukua hawa watoto nipeleke. Juu shosho yangu na yeye alikuwa ashakufa kitambo. Ndio nikatoka huko nikaona hii maisha ni ngumu sana. Nikaamua tu kutoka. Nikatoka nikapatana tu na mama tu alikuwa anakujaga huko kukunywa hizo chang'aa. Akaniambia kama anaeza nionyesha kwenye yeye anatoaga pesa kama nitawezana. Nikamwambia twende tu juu yenyewe nilikuwa na haja na pesa. Tukafika kwake akanipea hata nguo nikavaa. By that time nilikuwa saa ndio naelekea miaka 15.
15 years.
Tukatoka tukaenda na yeye town. Kufika huko hao wanaume kumbe wanajua hata ule mgeni. Hata tu akaniambia na nisiogope. Kama sitaki kuhangaika tu niende anionyeshe kwenye nitatoa pesa. Akaniambia na ukienda na mtu unamwambia avae kondom ama unamvalisha. Akanipea mpaka kondom nikajibebea. Ikakuwa tu ni hard lakini nikavumilia juu nataka pesa, juu ile maisha ninakaa huko by the way ni maisha tu yaani ya kufinyiliwa. Mi hiyo siku nikapata tu mteja mmoja. Tukaenda na yeye, alafu huyo mama na yeye akaanza kusema ati apatiwe pesa. Huo mzee akamwambia hapana, kwa nini unamuitishia pesa unamuitishia kwa nini, si uache mimi nimpee pesa zake ajibebe. Huo mzee alikuwa tu mpoa juu hata ile pesa tulikuwa tumeongea, hata aliniongezea akanipea zaidi.
Mlikuwa mmeongea pesa ngapi?
Alikuwa ameniambia anaenda kunipea 700, akanipea ikiwa 1200, aliniongezea 500. Akaanza kuniuliza nini imenileta kwa street. Nikampea tu story. Akaniambia hata unipee namba yako kama uko na simu juu usinipee namba ya huyu mama juu huyu mama ni kama anataka kukulia. Nikamwambia mi sina simu. Akaniambia kesho yake pahali tutapatana, nikaenda akaninunulia kasimu kadogo.
Akakuwa tu akiniambia ukikosa hata chakula unanipigia unaniambia nikutumie hata kama ni 200. Huo mzee alikuwa ananitumia hata ya kukula. Sasa zingine nikikosa pesa juu sometimes hata hiyo street mtu anaendaga anakosa pesa. Anti yangu anakasirika. Hataki hata kuona hao watoto wetu, ananiambia si ukujie hawa watoto wenyu. Sasa mimi nilikuwa nashindwa nitawachukua niwapeleke wapi juu unaona hata ninakaa kwa huyo mama na huyo mama naye watoto wake ameacha nyumbani. Saa zingine unaenda huko unapatana hata na mtu, yaani hamuwezani juu hata mi nilikuwa mdogo hiyo time, nilikuwa mdogo juu nilikuwa na miaka 15. Unapatana na mtu ni mkubwa, lakini wewe tu ndio wanakutaka juu wanaona huyu ni newcomer, hatujazoea kumuona hapa. Pia huyo mama ni kama alikuwa anataka kunikulia kulia. Mungu tu akanisaidia nikapatana na msichana mwingine tu ni kama hata yeye alikuwa tu na mastress. Alikuwa tu ni kama rika yangu juu alikuwa na miaka 17. Akaniambia tuende Kitale, ati kuna kuwaga na pesa, alikuwa Mluhya. Tukaenda Kitale. Tukaanza kuishi na yeye kwa room. Kwa room by the way tukatengeneza do kabisa, kulikuwa na pesa.
Mlifikaje Kitale na Kitale kulikuwaje siku za kwanza?
Kulikuwa kuzuri huko, hakukuwa kubaya. Juu siku ya kwanza tuliingia hivi tulienda tu na pesa ya kulipa room. Na hatukukosa ya kukula na hata ya kulipa tena hii room kesho ingine. Bado manguo mtu hakuwa nazo. Tukapata mpaka za kuenda soko, tukanunua nunua nguo. Although bado hao wanawake wa huko walikuwa wanatuharass juu wanaona sisi ni wageni. Tukakaakaa, tukazoeana nao. Huko kukakuwa tu kuzuri, saa zingine unapatana hata na mtu maybe huyu mtu naye hataki kukulipa, anataka kutumia ujanja. Lakini ukiangalia hivi tu uone huyu mtu anataka kukutumia, unaachana tu na yeye, but kuna wengine walikuwa wanapikaga mtu anataka yaani kama kukulazimisha. Mi nikaona nime save save, nikatoka huko nikarudi Nakuru, nikakuja nikanunua mattress, nikakomboa nyumba, nikachukua hao watoto, tukaanza kukaa nao. Brother yangu kuna tu mzee alikuwa hapo hiyo kijiji na alikuwa anajua tu mamangu alikufa, akamchukua akampeleka shule juu huyo mwingine hakuwa amefika kwenda shule. Akaniambia wewe pesa ya chakula kama uko kazi utakuwa unatafuta, mi shule nitakuwa namlipia. Brother yangu hata akamaliza class 8 na huo mzee akampeleka mechanic. Venye alimpeleka mechanic, mimi nikahama sasa huko Nakuru nikakuja Naivasha. Juu niliona pia Nakuru ni kama pesa zimeanza kuisha. Wanawake bado wanakuja wengine wanawaambia muwape pesa ya kiwanja. Sasa unajua wanatuangalia wanaona sisi ni wadogo. Wanasema ati hiyo street lazima ilipiwe. Mi nikashindwa sasa, ai kwani ni wapi kwangu kuzuri, nikatoka nikakuja Naivasha. Naivasha nikakaa nikaendelea tu kazi ya street.
Naivasha, nani alikukaribisha Naivasha ama ulijuaje Naivasha?
Tulikuja na dem mwingine wa huku Naivasha. Yeye alikuwa amekuja tu Nakuru bado kuhustle hivyo tu kwa street. Akaniambia tukuje Naivasha. Kukuja Naivasha, tukaendelea tu kutokelezea kwa street. Bado kukakuwa tu kuzuri. Sometimes unapatana pia na hao watu wabaya, wengine wanakuharass. Unapatana na wazuri, yaani hakukosi wazuri na wabaya. Lakini unavumilia tu siku zisonge juu. Angalau bado unapata kitu ya kupea wale watoto at least. Kuna siku moja bado huko tu Nakuru nishaipatana na mtu wa rugby. Jamaa alikuwa mkubwa sana na alikuwa mzito, yaani alikuwa jitu.
Unamaanisha aje alikuwa jitu?
Alikuwa amejibebea. Bado unaona huo mtu mwili yake, watu wa rugby si huwa unaelewa venye huwaga. Yaani huo mtu anakuumiza, hata kama ni hiyo sex anakuja tu virough.
Unamaanisha aje ukisema virafu?
Yaani si mtu ati anakukuja polepole, yaani mkisex unasikia tu anakuumiza, si ati unafeel comfortable. Huo mtu anakuumiza lakini kenye inafanya uvumilie tu ni juu unataka pesa. Na bado kuna unaweza patana na mtu mzuri tu, mtu mwenye hana mambo, unampenda juu ya roho yake na ukarimu wake, yaani huo mtu anakutreat tu poa, mpaka wewe mwenyewe tu unatamani ungemuona tena. Yaani kwa street challenges ni mingi. Unapatana na mwingine bado vile mumeongea anaenda hata anakuwekelea umemuibia, anataka kukupiga, ama hata mwingine anakupiga. Tu kwa street huko Nakuru.
Akanipeleka kwake, kwake ilikuwa ni hapo karibu na prison kunaitwa London. Kufika huko, venye tulikuwa tumeongea, hata pesa yenye alikuwa anipee. Ananiambia tu tulale atanipatia asubuhi. Mi na mi nikamwambia siwezi kubali kwa sababu unajua by the way mwanaume maybe hata ni nyege inamsumbua. Saa hizo akishakutumia anashindwa ni nini yeye alikuwa analipa. Saa mi nikamwambia mi siwezi na unipee fare nirudi wapi kwenye umenitoa kwa street. Jamaa by the way akalete shida, akalete shida kabisa na akanitandika. Akanipiga mpaka majirani wakaamka. Wakasema huo mwanaume hiyo ni kitu alikuwa amezoea. Alikuwa amezoea kuleta wanawake kwa nyumba, kumbe hataki kuwalipa na anataka kuwatumia. Mimi hao majirani ndio waliniokoa kidogo kutoka hivi nje ya gate nao gari ya Land Cruiser ilikuwa inapita. Maaskari wakakuja kuuliza ni nini. Jamaa akajifungia kwa nyumba, majirani si ndio walipea hao polisi story. Hao polisi wakanipea lift mpaka town, mimi nikarudi kwa street, but nilienda kama nimeumia juu alikuwa amenirarulia mpaka nguo. Alikuwa amenirarulia nguo huku chini, alikuwa ananivurutia kwa mchanga, akinivuruta niingie kwa nyumba. Sasa nilikuwa nimegwarwa mpaka hii side, hata sikuwa naweza kulala vizuri. Juu ya hiyo maumivu yenye alikuwa ameniumiza. So kwa street mtu anapatana na watu wazuri, unapatana na wengine wabaya. But mostly mtu anaenda tu akiomba Mungu tu usipatane na mtu mwenye atakuumiza. Sasa mi kutoka hapo nikakuja Naivasha ndio tukaanza kuenda na huyo dem bado kwa street. Huyo dem bahati mbaya akaenda akapotea kama siku 3. Tukakuwa tu tukimtafuta, mi namwangalia kwake simuoni. Nashindwa ako wapi. Jamaa mwenye walienda na yeye tukamuuliza, kwani dem ulienda na yeye ukampeleka ati mimi tu kuenda na yeye juu nilimfikisha huko tukaachania huko tukakosania bei. Kumbe alienda akachukuana na jamaa mwingine akaenda akamuua. Sasa hapo mi bado nikaanza, nilikuwa tu naenda lakini bado naenda tu na ile uoga ile ya Mungu nisaidie tu juu sijui naenda kupatana na nani. Yaani life ya street ni tricky, si ati inakuwa soft hivyo vile unafikiria juu. Unaweza patana hata na mtu bado anataka akutumie pande zote mbili. We hutaki huyo mtu hata akupige ama mara akuwekelee umemuibia kitu na anasema kabisa umemuibia. Mi nishaiwekwa mpaka ndani na jamaa anasema ati nimemuibia laptop na pesa, na kusema ukweli mi sikuwa nimemuibia kitu. Huyo mwanaume alikuwa anataka anitumie side zote mbili. Na mi nikamwambia mi sifanyagi hivyo. Mara hataki kuvaa trust. Mi nikamwambia siwezi, kama ni hivyo wacha tu mimi nitoke niende. Akapigia huyo demo reception nikimwambia ati nisitoke nimeiba laptop yake na pesa. Sasa nikashindwa mi nitafanya aje, nikaenda tu nikakaa kwa polisi. Hao maaskari wakaangalia hivi bado wakaona tu msichana ni innocent, wakaniachiliaga tu. Juu hata mwanaume mwenyewe ni kama hata hakukuwa hapa Naivasha, ni kupitia tu alikuwa anapitia juu tulitoana na yeye kwa street. Sasa mi nikaanza kuogopa hizo stories za street, sometimes naenda, sometimes tu naenda vibarua zenye napata. Ndio bado kuna demu akaniambia kuna kazi huku Mai Mahiu. Mi nikachukua, siku moja nikasema wacha tu niende nione kama nitapata hizo kazi. Nikaomba dereva wa lori lift, nikamsimamisha pale Panorama, akasimama, akanibeba. Tukiwa kwa gari, jamaa akaanza kunishikashika, akaanza kunishikashika. Nikamuuliza unataka aje, akaanza kutoa kitu yake akitingiza tingiza, ananishikashika hata shingo, anataka kunishikashika matiti. Jamaa anaanza kuniambia nimpe matiti zangu anyonye, na nilikuwa na mtoto mdogo alikuwa ananyonya. Mi nikakataa. Ndio kulikuwa tu na personal ilikuwa inapita hapo ikashindwa kwa nini hii transist imesimama hapa. Ndio wakakuja wakachungulia wakaona tunaharasiana na jamaa juu nilikuwa na scream napiga nduru. Hao ndio waliniokoa. Nikaenda kwenda Mai Mahiu nikapata hiyo kazi nikaifanya siku 3.
Ilikuwa kazi gani?
Kazi ya mchanga. Nikarudi tena nikarudi hapa Naivasha.
Kazi ya mchanga ilikuwaje?
Kazi ya mchanga haikuwa mbaya although ni ngumu juu hiyo nayo ni kama inataka tu wanaume.
Mm.
Ni kama kazi ya mjengo. Nikafanya fanya juu sikuwa na pesa ya rent, mi nyumba yenye nilikuwa nakaa hiyo siku nilikuwa nalipa thao.
Nikaona acha niende ni hustle hustle huko nikuje nilipe nyumba. Venye nilirudi ndio nikapatana tena na mama tu mwingine Mluhya hapa, alikuwa anafanya kwa kampuni ya maua na yeye alikuwa amevutwa. Akaniambia huko juu kwa polisi kuna kuwa na vibarua za kufua. Tuamkage asubuhi tunaenda. Although sometimes hata hizo vibarua zinakosaga, unasikia tu kama unaweza oga uende kwa street. Unaoga tu saa zingine na unaenda tu kubahatisha. Juu.
Nitakurudisha nyuma kidogo ndio sasa tufike hapo hivyo kwa kubahatisha kwa street.
Mm.
Pole kwa kukatiza stori yako.
Mhm.
Kuna pahali umetaja mtoto ati ulikuwa na bado anataka kukutumia na bado uko na mtoto.
Mm.
Kwa hadithi yako tujasikia mahali ulipata mtoto. Ama turudishe tu nyuma penye ulipatia mtoto.
Niko na watoto watatu.
Uko na watoto watatu, lakini kwa stori yako tumesikia tu huyo mtoto.
Mm. Oh.
Tuambie kwenye ulipatia mtoto.
Nikiwa kwa street bado nilipatana na jamaa. Jamaa akanitoa tu kwa street, tukakaa na yeye kwa nyumba kama alikuwa ananiambia anafanyaga na transist. But jamaa kumbe alikuwa mwizi. Mi nikiwa tu kwa nyumba nikakuja nikaambiwa jamaa ameuliwa Kisumu na alikuwa Mluhya, watu wao wakamchukua wakaenda wakamzika. Sasa after hapo na saa hizo sijulikani kwa kina mtu, unajua sasa huwezi enda kushinda ukifuatilia ulizia ati kwao ni wapi juu hata yeye hakuwa amekupelekaga. Sasa after hapo bado ndio nilirudi tu kwa street, nikaendelea tu na maisha ya street.
Sasa ukiwa na mtoto
E, nikiwa na mtoto.
na brother zako sasa.
Brother yangu saa hizo alikuwa ashatajua kazi na alikuwa ameshajikombolea hata kanyumba at least hata kama si ka bei kali anaweza kujisimamia. Juu hata saa hizi anakuwa na bibi na watoto wawili. Ashakuwa mtu mkubwa. Huyo mwingine na yeye alisomeshwa, alipata tu mtu wa kumsomesha, akamaliza mpaka form 4. Sasa hata alikuwa anataka kuenda college, bado ndio ako kwa hiyo process. Sasa venye mi niliolewa na huyo jamaa, venye alikufa hivyo tu bado nikaona tu maisha ni gani, ni hiyo ya street. Juu sikuwa na otherwise sikuwa nimeshika kwenye naeza enda ama ati kazi yenye naeza enda. Bado unaona tu nilikuwa tu sijafikisha hata hiyo miaka ya kuwaza kama mtu mzima. Nikiwa kwa street nikapatana na jamaa mwingine tena. Huo jamaa na yeye bado akanioa tukakaa kaa mwaka moja. Huo naye akakuwa akianza kukuja, anakuja anakupiga, hujafanya kitu. Anakuja akiwa mlevi, anakuwekelea tu tumaneno, tumaneno, tumaneno. Ndio mi nikaamua tu maisha ya kuolewa, acha tu nijihustlie, nikaendelea tu kuhustle na hii maneno ya street.
Bado ulirudi kwa street.
Eh, nirudi tu kwa street.
Huyu hamkupata mtoto na yeye,
Tulizaa, si niko sasa na watoto watatu.
lakini hatujajua, hujatuambia. That's why nimekuuliza.
By the time tulipatana na yeye, tukukaa na yeye sana nikapata ball. Unaona hata sikuwa nimechanuka ati mtu venye anaweza jipanga unaacha kuzaa ati haraka haraka, nikapata tu mimba. Sasa tuseme hata aka kadogo ndio nilizaa tu na kupenda kwangu juu nilikuwa tu nasikia niongezee katoto kaingine ka mwisho.
When, lini,
Huo ni wa 2022.
ilikuwaje na mlipatana aje na bwanake na baba yake?
Babake tulipatana tu na yeye Nakuru.
Kisha ulirudi tena from Naivasha tena ukarudi Nakuru?
Nakuru mi huwa naenda bado.
Oh.
E, juu unajua sasa huko ndio ni kama home, mi nimezaliwa huko.
Oh.
Huku ni kukuja tu nilikuja. Tulipatana na yeye tu huko Nakuru. Tukazaa na yeye lakini bado si ati ni venye ako poa ati ni mtu naeza sema anaeza ati nisaidia ama nini. Alafu bado si ati ninataka kumtegemea juu bado hata yeye ako na familia yake huko.
Na ulienda kuzaa na mtu ako na familia?
Si alikuwa amenidanganya, saa mtu alikuwa ameniambia hana bibi, sikujua.
Alikuwa ashakuoa?
Hapana, huyo hatujawahi ona.
Na ulijuaje hana bibi ama hukutaka kufanya nini uchunguzi?
Ah, nirudi tu nikasikia stori zake, nikasikia ako na wife na watoto wawili. Mm. Sasa huo ndio mdogo mwenye alikuwa ananyonya wakati nilikuwa naenda kutafuta kazi huko, ndio huyo dereva ananiambia anataka kunyonya matiti. Huyo ndio mwenye nilikuwa nimezaa wa mwisho. But kwa bahati mzuri hao watoto wangu wengine wanasomea hii shule inakuwa sponsored hapa baharini, inakuwa imesimamiwa na wazungu.
Sasa hao shule tu huwa wanaenda na hakuna kenye huwa tunaitishwa juu ni ya wazungu wameisimamia.
Hakuna hata uniform.
Hata inafika tu time mnapigiwa simu mnaenda, mnapewa ya sweta mpya mpya, dress mpya mpya, unaambiwa uandike jina ya mtoto wako ya sweta ndio zisipotee. Ikifika Christmas wanawafanyia ka shopping kidogo, mnaitwa mnaendea. Na mtoto akisoma juu haina primary ni nursery tu. Wakishatoka huko hivyo wanawasimamia mpaka hii shule ya gava sasa Lakeview wanakusimamia, wanakulipia kila kitu. Yaani huwa wanawasomesha kwanza, wakipata tu mtoto ni bright huwa wanasimama nao. Sasa huko tu ni nafasi nilipata mama mwingine tu ndiye alinipeleka kulingana na zile shida zenye nilikuwa naona nikipitia. Juu hata huyu mtoto mkubwa alichelewa sana kuingia shule.
Sasa bado ako nursery ama?
Lakini anaenda class 1 next year.
Ako how old?
Ako na miaka 8.
Ako na 8 years.
Sasa mi hiyo kazi ya street kusema ukweli ni kama ilinichokesha na nikaona tu niachane nayo niendee tu hizo vibarua. Nazo vibarua sometimes unaenda, unapata, unakosa.
Ni nini hasa yenye ilikufanya ujute? No, yani ukaamua hautarudi street tena, na yenye unaweza ambia mtu maybe mwenye ako na mafikra ama anapanga ama anasikia ama kuanzia kujiuza kuwa sex worker. Unaweza tuambia tukio ni nini ilifanyika ama ni nini ilikukujia ukaona hasa hautarudi tena kwa street?
Niliona tu hiyo kazi haina faida na ni risk bado, unapatana hata na mtu anakupiga kama huyo beshte yangu aliuliwa tu hivyo. Nikaona bado unaweza kufa tu uache watoto wako wakihangaika na haina haja. So mi mwenye anataka kuanza hiyo kazi siwezi muadvise aanze juu hata mimi kuenda kwangu haikuwa ati imetoka from the bottom. Ni shida tu zilikuwa zinanisukumia kuenda huko.
Nasikianga wengi wakisema ati ni ngumu sana kuacha kazi ya kujiuza. Ni kweli?
Ni ngumu lakini ukiamua utawacha tu juu kama umepatana na challenges mingi. Kama mimi nimewahi pigwa, hata hii alama bado nilipigwa tu na mwanaume. Alikuwa anataka kulala na mimi hivyo bila kutumia kinga, nikakataa. Akanipiga akisemaga ati nimemuibia pesa. Nikaumia sana juu bado hata nilikaa kwa nyumba bila kutoka kwa nyumba. Bado hapo nikakuwa nikipitia juu naona bado watoto wanataka kukula.
Na ushaipatana maybe na magonjwa katika street?
Kwa ugonjwa nayo sijaipatana nayo.
Magonjwa hakuna hata infections?
Labda infection.
Kama gani?
Kujikuna. Juu unaweza patana pia na mtu mwingine ni mrafu anakuumiza, unasikia tu hata kesho ni kama hutatoka. Juu yenyewe huyo mtu alikuumiza sana. Unaona tu ukae kwa nyumba. Unaweza sikia tu unajikuna kuna. Na unajikuna tu ile serious mpaka unaenda hospitali.
Kuna place sasa nilikukatizia story yako wakati mnaenda kufua huko hivyo juu sijui umekuita wapi.
Police line.
Tulikuwa hapo.
Sasa police line huwa unaenda. Hata hao polisi si ati wanakuwa wazuri, bado unaweza pata tu polisi anakuambia uingie umfulie, kumbe na yeye bado anataka kukutumia.
Kuna mmoja ashakutumia?
Wako wanafanyia hivyo watu, si ati ni
Inaweza tokea tukio yoyote ishaifanyika, ilifanyika hivi na hivi na hivi.
Kuna tu rafiki yangu alienda huko huyo polisi.
Si rafiki yako wewe?
Mimi sijawahi.
Ama kwanza tupatie ya rafiki yako.
Mimi sijawahi, lakini bado wanatongozaga tu mtu.
Hebu tuhadithie ya rafiki yako.
Alienda huko, huyu polisi alikuwa amemwambia anataka alale na yeye, akamwambia hapana, mimi siwezi lala na yeye, mimi nafanya kazi tu ya kufua. Hakumlipa hata hizo pesa zenye alikuwa amefulia nguo, akamfukuza. Watu huwa wanapitia hata hiyo kazi ya kufua bado ni riski juu unaona unaenda tu kwa boma, si ati ni mtu mnajuana, unaenda tu kujiulizia kazi.
Ni risk aje? Unajua huwezi sema ni riski na hujaiona hiyo risk.
Sasa si mi hata kama sijawahi ona, si huwa napatana na watu wenye maybe anakuambia huyu alikuwa ananitaka na mi nikakataa hivyo.
Wako na experience.
Watu huwa wanapitia bado hata huko kuna changamoto. Saizi sasa ni kuhustle tu hivyo ndo tunahustligi. Sometimes mi nilikuwa naenda huku bado chini huku lake kuchuna mishiri. Lakini saizi lake imejaa, hata hizo mashamba zimefunikwa.
Imefunikwa na maji.
So unatulia tu, ukisikia maybe kuna watu wengine saa zingine wananipigia na simu naenda nafua. Na unakuta huyo mtu hata labda anakaa karibu hata mwezi ndiyo akuite.
Sasa hii unafanya kazi gani?
Sahii sina kazi, hata kwenye ninakaa ni huku chini, nakaa tu ndani ya maji.
Ti ndani ya unaishi, unakaa ndani ya maji aje?
Si ploti yetu ilifikiwa na maji. Na saa sijapata doo ya kuhama. Juu watu walikuwa wanaambiwa wahame, wenye tu wako poa wamehama juu. Maji ploti mingi sana huku chini zimefunikwa na maji. Sasa yetu ilikuwa moja.
Bado watu wanaishi huko?
Eh, watu wako. Maji haijaingia kwa nyumba. Ni huku nje. Ni saa kenye inatuumiza ni watoto, mosquito, baridi.
Baridi na mosquito. Na hiyo maji venye imekuja, like kama imepita kwa nyumba, haijaguza choo nini ama drainage?
Choo pia zimejaa. Zimejaa. Choo mingi zimejaa.
Ni far kutoka hapa hivi?
Ni hapa chini.
Sawa.
Sasa hizi mi huwa na survive tu hivyo. Sometimes huyo brother yangu juu hata naye ako na familia na siku hizi hata unajua kazi ya mechanic siku hizi hawapatangi pesa kama kitambo. Akipata kitu ndio ananitumia labda kama 200 ya kula. Lakini sasa unajua lazima nijishughulishe juu siwezi mwekea mzigo yangu yote na yeye ako na familia bado. Saa huwa nang'ang'ana tu na make sure watoto wamekula.
Kuna mtu anakutazama, unaweza mwambia nini?
Mi naeza ambia tu mtu mwenye anataka kuingia kwa street, asijaribu kuingia kwa street ama tu aombe tu Mungu amsaidie na kitu ingine ya kufanya. Juu enyewe maisha ya street kwanza inakuwa ni stress juu labda hata huendi juu ya kupenda, unaenda juu ya shida ndio inakusukuma kuenda huko. Yaani unapatana tu na mambo mingi tofauti tofauti. Na mi kenye naeza ambia watu, mahali penye ninakaa, ninakaa tu kwa maji. Kama kuna mtu tu anaeza nisaidia. At least hata nitoe watoto kwa maji juu kwenye naishi, naishi tu kwa maji. Nakaa nyumba ya 500. But sasa hizi za huku juu ni za 15 zenye hazijafikiwa na maji. Hiyo pesa ndio imenikuwa ngumu kupata juu hata kazi saizi ni ngumu sana kupata juu mimi nilikuwa nategemea tegemea huko lake sana sana. Lakini hata hizo shamba zenyewe zimefunikwa na maji. Saa zingine ukienda hata huko juu kwa polisi unaeza enda hata daily kila siku na unakosa tu kazi unarudi kwa nyumba.
Asante sana, shukran sana kwa kuweza kuketi na sisi hapa hivi na ukajibwanga kupitia hadithi ya maisha yako. Tumesoma mambo mingi sana. Na pia nitakuita mwanamke shujaa. Kwa nini nitakuita mwanamke shujaa, mwanamke bomba? Unajua kwa nini? Unajua kwa nini?
Sawa.
Acha nikwambie kwa nini. Kwa venye ulijikaza kutoka ukiwa mtoto mdogo miaka 13, ukajikaza ukajituma ili watoto wenyu waweze kukula, ukaweza like kuwa protect, like umesikia like venye ulikuwa unawahurumia bado tu ni wadogo, na ingali pia
Nilikuwa mdogo.
ulikuwa mdogo. Usilie, bado kuna hope. Sawa. That's why nakuita nani? Mwanamke shujaa. Ushujaa wako ulionekana kutoka pale hivyo ukiwa mdogo, na maisha ikakuwa ikakuchenga kwa sababu hukuwa na mtu wowote wa kukusupport na kuweza kuishi maisha inayofaa na kupata hadi elimu. Sawa, usijione kama hufai, kweli unafaa. Na pia nataka kukupea imani, ukuwe na hope. Mungu anaweza badilisha maisha yako na uishi kulingana na matamanio yako ama kulingana na venye umeishi kupenda. Sawa.
Sawa, asante.
Mpenzi mtazamaji, umesikia hadithi ya sister yetu, na ni hadithi iko na uchungu Mingi sana hata kuisikiza. Ingali leo nimeuliza maswali zingine zenye huwa siulizi ili kutaka kujua mengi. Hapo hivyo mtanisamehe, mtaniridhia, mtanisamehe hapo hivyo, kwa kuwa anahitaji support yetu na waomba sana, let's support her anything that we have, 10 bob, 20 bob, 30 bob, 50 bob, anything that you have. Atatupatia namba yake ya simu na please make sure umemsupport. 10 bob yako, 20 bob ya mwingine, 30 bob yangu itamfanya nini? A change life ya suli ya maisha yake. Tafadhali tupe namba yako ya simu.
Namba yangu ni 0701 958 911.
Irudie tena.
0701 958 911.
Italeta jina gani?
Juliana Wambui Wangechi.
Asante sana Wambu. Sawa. Aya, tumsupport. Nakuomba tena tumsupport chochote. Na pia kama uko na kazi, uko na maybe makao mzuri, maybe unaweza mpea na kuomba sana. Hata kazi kwa kweli anahitaji hata kazi. Kama unaweza kuwa na kazi na kuomba sana uweze kumpea kazi. Namba yake kama hujaweka namba yake, nimeweka hapo hivyo kwa comment section. Kwa comment ya kwanza ndio hiyo namba yake nimepin hapo hivyo. Nakushukuru sana na Mungu akubariki na milango yako yote iendelee kufunguka. Thank you very much. May I see you in our next episode. Asante sana.